Wewe aliniambia nikifika kwenye huu mti huu nimpigie simu. Sasa mbona anampigia simu afu ni kama haeleweki tena. Au nimepotea njia? Lakini njia ni hii, alisema kwamba nikifika hapa si kuna njia hapa zinakuwa zimetazamana. Halo? Eh. Jadu jadu baba jadu Mary zindakia jadu tarinda, mimi niko kwenye njia, mbona sikuoni ndugu yangu, uko wapi wewe? Umeniambia kuna mgonjwa. Ah, hicho ni Kihindi, usichanganyikiwe, Kihindi hicho. Sasa unasikia, umeniambia nikifika kwenye hii njia napita wapi? Niko kwenye hii njia wewe ulionielekeza hii, sioni kitu chochote. Kwani huyo mgonjwa anaumwa nini? Ah. Ah. Alifumaniwa na mke wake, anataka nimpe dawa asamewe kesi. Si ujinga wake, naye anafumaniwa kwa sababu gani? Mimi mganga afu niko single huku.
Jesus. Jesus.
Kwenye huu mti huu. Yaani wewe ukishafika kwenye huu mti mimi utaniona bwana, mimi nishachoka hapa kuna nini?
Oya oya, afadhali nimekuona.
Wewe.
Yaani mwanangu mnanichukuliaje yani?
Nini?
Yaani ile siku mmejifanya nyie wahuni, alafu unajua uhuni sisi tumeufanya kitambo.
Alo, ngoja, nakupigia.
Sikiliza, kata simu hiyo. Yaani mimi naongea bado unaongea. Sikia, unajua huo uhuni mnaofanya ni wa kizamani ujue. Sisi tumezamia, sisi kama mavi tumekula. Hiyo michezo unajua mnaoifanya ni ya kizamani. Sisi kama uhuni tumeufanya. Enzi hizo sisi tunazamia tunaingia South. Nyie mnakuja kuniibia, mnanileta pale Kilingeni, mnanisaidia maisha afu kumbe mna plani za kunipiga.
Hapo kuna mwili wa kwenda South.
Uhuni gani huo unaofanya? Huo si uhuni wa kizamani huo. Sisi tumekula mavi bro. Hebu pesa yangu naipataje?
Mavi wapi wane macha kunichimba mikwalo. Unajua bwana, mimi nimekuangalia muda mrefu na nichimba mikwalo na unaipanga panga.
Oh, sikia.
Unasikia? Mimi bwana, kwani wewe ulikuwa una shida gani? Au unataka tuende Kilingeni tena nikutibie?
Unajua usiniletee maigizo wewe blaza wewe. Unajua tujuani.
Ah.
Hapa nimekuja kuchukua changu.
Sasa mwanangu, tukianza tena kukatana na mapanga mwanangu, sasa shida ndio inakuwa nini? Sasa unasikia mambo bwana yanazungumzika na wewe hapa ni mjini mwanangu. Kwa ile siku mimi nilikuwa natumia ujanja. Ili na mimi familia yangu iweze kula.
Alafu mimi familia yangu inaishije sasa?
Ana umeniotea siku.
Hizo kodi gani hizo? Alafu mbona wewe mshamba tu? Alafu mnajua, sikia nikupange. Mnajua mnavyotapeli, mnatapeli kishamba. Mtoto wa kiume unatakiwa ukabe, mtoto wa kiume piga roba. Sasa unakabaje? Mnachukua pesa mmekaa tu kishamba hivyo na nyie wanangu. Mimi mwenyewe muone tu kama nyie mhangaikaji tu. Nilikuwa nataka tuungane.
Ah. Kwa hiyo kiufupi unamaanisha wewe ni mwenzetu.
Ah, familia, si unajua tena masuala kwenye tafuta maokoto.
Kwa hiyo kiufupi unamaanisha wewe ni mwenzetu.
Familia, sema ile siku mliniotea nyie, kwa nimepanga pale ningelianzisha varangati pale. Sema nilikuta tu ampo. Na nyie ni wauni.
Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka, kwa hiyo unataka yani kwenye hizi issue tuwe wote yani za kutapeli.
Nataka tupige wote mchongo. Najua raia hawajielewi nini tunachukua kiurahisi pesa.
Ah.
Unajua tena, ila sasa tuongeze nguvu.
Sasa unasikia?
Hey.
Hapa penyewe mimi kuna sehemu nilikuwa nimepigiwa simu, nilikuwa naenda sawa.
Wapi huko?
Inasemekana kwamba kuna mgonjwa. Sasa hapa twende wote.
Oh, tuondoke tukaupige mchongo. Mimi mwenyewe hapa njaa, nimelala njaa, unajua upige huo mchongo.
Kwa
Sister mwenyewe jana kaninyima msosi.